Unipendi mama yangu.
Koma we mtoto, mimi sio mama yako, na kuanzia leo sitaki uniite mama. Sasa leo nataka nikupeleke kaburini kwa mama yako mkakae the same. Unanielewa eh? Yaani wewe ndo unafanya mambo yangu mimi haendi sawa kwa sababu yako wewe, mpuuzi mmoja, shenzi wewe.
Mama, kwa jinsi ulivyo ufanani na hiyo roho.
Maneno yako yanisumbui. Nataka usubiri zawadi yako hapa hapa. Kwa nini unanipigia kelele? Shida nini? Ehe. Ni kwa nini unanipigia kelele?
Samahani mama, nilipitwa na usingizi.
Usingizi?
Ndio mama, nimeota ndoto mbaya sana.
Yaani unapata na usingizi, unalala na unaota ndoto.
Samahani mama, nitaendelea na kazi.
Nani kakwambia uniite mimi mama? Nimeshakwambia hilo swala la kuniita mimi mama futa. Wewe huwezi kukaa kwenye tumbo langu wewe. Uchafu kama wewe huwezi kukaa kwenye tumbo langu mimi. Si unanielewa? Mpumbavu mkubwa unaniita. Wewe ni nani unayenizuia mimi kumpa zawadi yake huyu mpuuzi?
Mimi ndo yule ninayefanya wapuuzi waheshimike. Naitwa Mau. Sijaja hapa kuingilia mambo yasiyonihusu, ila hili limeniuma zaidi, na inavyoonekana huyu sio mwanao wa kumzaa, maana angekuwa mwanao wa kumzaa usingetaka kumpiga kofi zito kama lile.
Kijana, sijawahi kuzuiwa hata siku moja kumpa adhabu huyu binti. Naona wewe kuna kitu kibao unakitafuta kutoka kwangu. Aya, toka nyumbani kwangu. Na wewe naingia ndani. Nikitoka nikute vyombo vyangu vyote umeviosha, na nikirudi huku nakuja na nguo zifue.
Asante kwa kunisaidia kaka, lakini ukiondoka utakuwa umenisaidia zaidi.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Maana kuhusu mama yako inaonyesha wazi huyu sio mama yako mzazi. Mama yako mzazi yuko wapi? Pia baba yako anayajua haya?
Naona uwepo wa Muumba mbingu na ardhi. Amenilinda muda huu, ila kama atakukuta tena nitakuwa hatarini zaidi. Ungeenda tu kaka. Naitwa Nauthali. Kikweli huyu sio mamangu mzazi. Nimeanza kupitia haya tangia mamangu amefariki, na kuhusu baba hajui chochote. Naogopa baba akijua hili furaha yake itaondoka, na mimi sitaki kuwa chanzo kupoteza furaha baba yangu.
Wewe bado upo tu hujaondoka, si ndio? Na wewe mume wangu.
Yaani wewe mwanangu simu yako ikagi na chaji kabisa yani. Shida nini tena?
Alafu cha ajabu inawahi kujaa.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Ni heri ungeenda kuchukua zile simu za mikopo ili uonekane na wewe tayari umeshaingia katika majukumu ya kusomesha watoto wa nasari hao.
Mshikaji wewe. Hivi hapo wenyewe unawezaje kumsaidia mtoto ambaye anapitia mateso fulani hivi, namaanisha anafanyishwa kazi ambazo zipo juu ya uwezo wake? Huenda akawa kuhusu, lakini ninachokimaanisha hapa, mtu kama huyu unamsaidiaje?
Mimi nafikiri kwa upeo wangu kama huyo mtoto ana wazazi wake wote wawili, basi mimi sioni haja ya wewe kuwa una komandi sana kutokana na kuhusu. Ni heri ufanye mambo yako tu.
Hapo wenyewe unajua, tusilichukulie hili jambo kama burudani au kama michezo ya kwenye video. Hebu vuta picha, wewe umefariki, alafu umemwacha mtoto mdogo wa mfano ambaye anakuelezea na anapitia mambo kama haya ambayo nakuelezea, alafu watu kama sisi na wengine labda tunayaona hayo mambo kisha tunayapotezea.
Unajua Mau, mimi nimeshakwambia toka awali kwamba jambo kama aliku maelekezo kiongozi.
Hapo wenyewe. Muda mchache kuanzia sasa tutaingia kwenye mpango wa kazi na sheria zizingatiwe. Utakapoiona simu yangu haraka sana mfike point A mapema.
Tuko karibu na point A. Tunasubiri tu maelekezo yako brother.
Ni mzigo gani kwani?
Sijawahi kuulizaga ni kazi gani ninayokwenda kuifanya, wala sijawahi kuuliza ni mzigo gani ninayokwenda kubeba. Hata we pia hautakiwi kwenda kujaji ni mzigo gani unaokwenda kubeba. Cha umuhimu tu unapata pesa, haina budi ukafanye kazi. Sawa?
Wewe mhudumu, unaonaje hiyo chenji tukakuachia wewe ndo kama mahari ya dada yako? Ma tumekaa muda wote tunasikilizia chenji mpaka saa hizi kimya tu.
Hapana mabosi zangu, leo chenji zinasumbua sana, ila muda si mwingi nitawapatia.
Halo.
Madam.
Una uhakika hii dawa itamfanya alale asiamke kabisa?
Huyo nimempa dozi kulingana na umri wake. Shaka ondoa. Dakika zisizozidi 5. Hakikisha tu wewe unafanya kwa kufata maelekezo.
Oh, sawa. Mimi ninachotaka nataka alale usingizi mzito asiamke. Nimtie kwenye kiroba, nyie mje mchukue mtu wenu. Mkamalize kazi huko, sitaki hata ushahidi.
Hilo halina tatizo. Wewe fanya kazi yako. Mimi nina vijana na nina uhakika kazi itafanyika vizuri bila tatizo lolote.
Sawa. Na msikae mbali na hapa. Yaani kidogo tu nawapigia simu, sawa?
Kwanza kamilisha kazi yako. Kuwa mwangalifu.
Sawa.
Rasko mwanangu, hivi inakuwaje mpaka unasahau mipaka ya uhusiano wenu wa damu? Unatoka na mwanamke wa kaka yako. Rasko, kwa nini umeamua kunidhalilisha kiasi hicho? Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Jamii huko nje itanichukuliaje? Kwa nini umeamua kunitia aibu kiasi hichi mwanangu? Kwa nini ulichokifanya? Sidhani hata kaka yako angethubutu kufanya kitu hiki kama wewe ungeweza kuvumilia. Sio sawa kabisa mwanangu, ni aibu. Sato mwanangu, kumbuka kwamba huyu ni mdogo wako. Nyie ni ndugu wa damu na yule ni mwanamke tu umekutana naye. Naomba umsamehe mdogo wako kwa hili kosa lililofanyika, lakini nyinyi undugu wenu utabaki kuwa pale pale mwanangu. Msamehe ndugu yako na kuomba.
Hapana mama, mimi siwezi kumsamehe ndugu yangu kwa sababu alichokifanya nakijua kabisa. Halafu kingine, mimi naumizwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, mwanaume unapopigiwa ndani, kila kitu kiko wazi, anajua siri zangu mimi. Halafu cha pili mama, huyu ni ndugu yangu na yule ni mwanamke wangu, halafu ndani ya chumba changu. Hata kama ni wewe mama, huwezi kumsamehe mtu, huwezi.
Nisamehe sana.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo, ishia hapo hapo. Ulichokifanya unakijua. Mwanamke hawezi kutongozwa siku moja. Mama, mimi siwezi kumsamehe huyu. Naondoka.
Nao, nimekuletea chakula ule mwanangu. Haunisikii?
Sisi njaa.
Sikukuuliza kama una njaa. Nimekwambia kula.
Sasa sijui ulichoweka kwenye chakula.
Haya. Chukua sahani hiyo au sogea hapo ule. Nitakata hayo masikio yako, nitakata vikucha kucha vyako hivyo na viweka kama mboga. Sogea hapa ule. Sogea hapa ule. Sogea hapa ule.
Nausali, ikalili hii namba. Ukikutwa na shida yoyote nitafute.
Nimesahau simu tena jamani. Halo.
Yes madam.
Kila kitu kiko sawa. Mi kazi yangu nishamaliza. Nyie sogeni hapa mje malizie nukta iliyobaki.
Asante. Dakika chache nitafika hapa.
Waini, tupo nje ya muda.
Sawa.
Nausal, mwisho wako ndo mwanzo wa utajiri wangu. Na hii yote ni kwa ajili ya baba yako. Anatakiwa kulipa kwa alichokifanya.
Hatuna muda wa kupoteza.
Msogea hapo.
Mapema tukutane point A.
Hapo wachapo kama upepo.
Sawa.
Tunachomoka.
Yeah,
Change. Change.
Hapo kweli mwanangu, change mtoto mwamba.
Au sikia. Tukisema tusubirie change mtihani, tutachelewa mchongo. Kama vipi mwambie tuongezee vinywaji.
Weka siku basi bora nikutane.
Mwambie tu hapo kwanza, mwambie.
Sikiliza, hiyo change imebakia, mgie vinywaji, mgie maji na hiyo energy.
Ya, hapo umetisha mwanangu. Kwa chenji zinavyosumbua, umecheza kama Pele yani, dakika moja.
Upuuzi ulioufanya sijavutiwa nao hata mara moja. Na Na ulichokianzisha naomba kiishie hapo hapo.
Vipi? Mbona ingizo jipya?
Ni kweli vijana wetu wote leo wametoka mitoko, kwa hiyo sina jinsi, ikabidi nije na huyu hapa kutokana amenionyesha moyo kwamba anahitaji wa kufanya.
SMS na namba nyingine. Nani huyo?
Kaka Mau, nahisi huu ndo mwisho wangu. Nipo kwenye matatizo, naomba kuja kunisaidia. Nimemsikia mama ongea na mtu kwenye simu, ameniwekea dawa ya usingizi kwenye chakula, na nikishalala tu ananiweka kwenye kiroba. Sijui anataka kunifanya nini. Naogopa kaka Mau, njoo nisaidie. Nahitaji msaada wako kaka.
Sawa, chaguo lako ni chaguo langu. Sasa tunaingia kwenye mpango wa kazi.
Hii issue iko serious. Inapaswa awe salama. Niliahidi kumsaidia. Inabidi niwatoroke hawa.
Huko kwenye buti kuna kiroba, na ndani ya kiroba kuna mtoto.
Na nikishalala tu ananiweka kwenye kiroba. Sijui anataka kunifanya nini.
Amepoteza fahamu tu, lakini tunatakiwa kumteketeza. Tutafute chaka kwa ajili ya kupoteza ushahidi. Unasemaje?
Una uhakika? Una uhakika? Hebu niachie bwana wewe.
Hata kama hili sio la kusema. I swear to God, nasema.
Kazi yako inaendea kuisha. Naomba uhakikishe mzigo wangu unauandaa.